Lakini kabla hajapanda hapa kwenye jukwaa, ningependa kutoa shukurani kwa wadhamini wetu ambao wameweza kufanya hii tukio la leo la kumtafuta Miss Mwanza mwaka 2018 liweze kufanikiwa na tuweze kusimama hapa mbele yenu leo. Kwa hiyo napenda kutoa shukurani kwa Rock City Mall ambao wametoa hii sehemu ya kuweza kufanyia event ya leo, Isamilo Lodge ambayo wanakuwa wanawahost wasichana wakiwa kambini, Gold Crest, kuna Coca-Cola, Mwanza Hotel, kuna Bat Electronics ambao wametoa zawadi za washindi na wadhamini wengine wengi ambao wamejitolea. Kuna Star Times, kuna Star TV, kuna Barbados, kuna Clouds ambao wanarusha live tukio la leo. Alafu pia kuna Jembe FM na redio nyingi ambazo wameweza kufanya wananchi au wanajamii wa Mwanza wajue kwamba leo kuna kitu kama hiki kitaendelea hapa Rock City Mall. Kwa hiyo karibuni, tumewaandalia mambo mengi mazuri. Mtaona warembo wetu wakionyesha talents zao, wakionyesha ubunifu wao, lakini pia hatukutaka tu mje tu mkae muangalie warembo, tukaamua tuwaburudishe zaidi na kumleta Aslay na Nandy ambao wataperform, wako hapa na wataperform baadaye. Kwa hiyo karibuni, jisikieni mko nyumbani, karibuni mji wa Mwanza, na nafurahi na I can't wait kuona nani atakuwa mshindi wa Miss Mwanza 2018. Karibu mgeni wetu wa heshima.
Mwanza hoye! Miss Mwanza hoye! Asanteni sana Mheshimiwa Angeline Mabula, Naibu Waziri na mbunge wa Ilemela, Bibi Pamela Irengo, mkurugenzi wa kampuni ya Mepal Management, ndugu viongozi wa serikali mlioko hapa, ndugu wafanyakazi wote wa kampuni ya Mepal Management, wadau mbalimbali waliofadhili mashindano haya kama mlivyotajwa, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za usiku. Jina langu naitwa Mary Tesha Onesmo, ni mkuu wa wilaya Nyamagana, lakini leo namwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye ndiye alialikwa kuwa mgeni rasmi, lakini amepata udhuru. Kwa nafasi hii naomba niseme yale aliyonituma. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana siku ya leo. Aidha, ninatoa shukrani za dhati kwa kampuni ya Mepal Management kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mashindano ya Miss Mwanza. Aidha, naomba niwapongeze waandaaji wote wa maandalizi mazuri ya Miss Mwanza. Hongereni sana. Pia naomba niwapongeze washiriki wote wa Miss Mwanza kwa kuwa ninyi wote ni washindi kwenye ngazi ya wilaya zenu na mmethubutu. Hongereni sana. Ndugu washiriki, mashindano haya ya Miss Mwanza yana lengo la kuwatafuta washindi au warembo watakaoshiriki Miss Lake Zone. Pia mashindano haya yanalenga kuibua na kutambua vipaji walivyonavyo warembo wetu. Pia kupitia mashindano haya yatasaidia kujenga ujasiri kupitia ujibuji wa maswali mbalimbali. Lakini pia mashindano haya yatawezesha washiriki kufikia malengo yao, kwani kupitia zawadi mbalimbali zitakazotolewa zitawasaidia kufikia malengo yao mbalimbali waliojiwekea. Ndugu washiriki, kwa ninavyofahamu mimi, wasichana wengi ambao wanashiriki mashindano ya umisi watapata fursa ya kuwasiliana na watu wengi zaidi wenye nafasi ya kuweza kuwasaidia. Lakini washiriki wetu wa jioni ya leo, naomba tutambue kwamba katika mashindano yoyote kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo tuwe tayari kupokea matokeo, na kwa sababu majaji wetu watatenda haki, basi turidhike na matokeo yatakayotolewa na asitokee mtu kulalamika kwamba ameonewa. Mwisho, naomba nitoe wito kwa washiriki wote wa Miss Tanzania, hata baada ya mashindano Haya, muendelee kutangaza fursa za uwekezaji zilizopo mkoa wa Mwanza.
It's not about being beautiful, lakini it's about beauty with brains. Kwa maana kwamba unakuwa ni mrembo lakini mwenye akili. Ukiwa mrembo ambaye hujitambui, haujithamini, ni sawasawa na bure, si ndio? Kwa hiyo Warembo wetu waliweza kufanya mambo mengi sana wakati wako kambini, na mojawapo waliweza kutembelea katika kijiji cha watoto cha Mheshimiwa Angelina Mabula. Lakini ukiachana hivyo, vile vile waliweza kuweza kumtembelea mkuu wa mkoa wetu, heshima sana kwake, ambaye alikuwa ni mgeni rasmi, lakini ameweza kuwakilishwa na mkuu wa wilaya ya Nyamagana. Asante sana Mary Tesha kwa kuweza kuwa pamoja nasi. Tunashukuru kwa sababu unapokuwa unapata nafasi ya kuweza kupata uongozi wa serikali kuweza kuwa pamoja nanyi, basi ni jambo la neema, si ndio? On the meanwhile, wakati bado tunajipanga ili kuweza kuwapa mambo mazuri, kumbuka kwamba kuna performance ambazo zitakuja kufuata hapo baadaye. This is Miss Mwanza 2018, ladies and gentlemen. Benito Bonds Bala alongside DJ Chozi, shout out sana kwako bro. I appreciate, lakini nashukuru sana kwa wanamwanza wote ambao wameweza kushow love, kuweza kujitokeza. Lakini kwa mara nyingine tena asante sana kwa majudges wote ambao tuko nao pamoja. Asante sana kwa sponsors wetu ambao wameweza kuhakikisha kwamba Miss Mwanza 2018 inakuwa in a different picture. Coca-Cola, we love you. Lakini asante sana kwa Heineken as well. Asante sana kwa Rock City Mall ambao wametupa a proper venue ya kuweza kufanya in a different way. Asante sana kwa Star Times. Asante sana sana kwa Star TV. Asante sana kwa Clouds Media. Asante sana kwa GSengo Television. Lakini asante sana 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 kwa 93.7 Jeb FM. On the meanwhile, tunajipanga kwa mengine mazuri zaidi.
Diola. DJ Frank. Patrick Kake la Poudre. Richard Kabala le club. Maître Michel Manzila. Papa Sola ba pressing ya solo. Mimi Chikeva. Ba petite à Chelsea. César RDC. Poupée Adeline Onema. Doris la Congolaise. André Kimbuta. Bella de l'efficacité Willy Carlos. Abracadabra. Godard Motemona dirigeant. Bienvenue Wawa. Laetitia Mavinga. Rocolux Shop na JHK. JC Bekolo. Charlène Badiama Kwele Maman Sexy. Freddy Kwanza Joker. Natacha Yala la Baronne. Willy Bombito. Christophe Bomolo. Mireille Mouneme. DJ Amarula. Kajou de Cologne. Kajou Simba Mirko Sarkozy. Lisette Angola. L'étoile de la politique Guilain. Jean-Paul Mouchini. Mamou de Bourba. Olivier Bila. Mati Maela. Mati Nzobe. Mama Wiva.
Ladies and gentlemen, presenting to you Miss Mwanza 2018. Wamependeza hawajapendeza? Thank you. Lakini sio juu yangu mimi kwa sababu najua kabisa the judges wamekuwa wakikaa wakiumiza vichwa making sure kwamba lazima tupate the finest one ambaye atakuja kutu represent Miss Lake Zone. Mimi naomba niwaambie kitu kimoja tu dada zangu, wote nyinyi ni washindi na wote nyinyi mna represent Mwanza, lakini mwisho wa siku lazima tumchague mtu huyu mmoja tu ambaye atasimama kwa niaba yetu sisi sote. Tunawapenda sana. Feel free from number 1 to number 14. You all looking incredibly beautiful. We love you. Naweza nikapata makofi kwa ajili ya warembo hapa kidogo please.
Okay. Kabla sijaendelea kutaja top 5 ya usiku huu wa leo wa Miss Mwanza kwa mwaka 2018, ningependa kusema kwamba haya maamuzi sijatoa mimi peke yangu, nimetoa na majaji wenzangu ambao tumeshirikiana na tumegombana pia mpaka mwisho wa siku tukafikia mwafaka. Kwa hiyo bila kupoteza muda, naomba nitaje top 5 ya Miss Mwanza kwa mwaka huu wa 2018, na nitaanza na mshiriki nambari 3, Sweetness Clay. Na mshiriki nambari 1, Sharon Headlom. Mshiriki nambari 11, Robina. 14, Miriam Mari. Anayetufungia ukurasa mzima wa top 5 kwa siku huu wa leo ni Eunice Donald.
Give it up for the beautiful girls. On the meanwhile, kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba wote ni washindi. We all love you. We appreciate for the hard work, lakini for the commitment, but at the same time naamini mtaendelea kuwa maambassadors wazuri kabisa kwenye jamii, lakini kwenye kila sehemu ambazo mtaenda kuzifanya.
Unaelewa nini katika kauli mbiu ya mwaka huu, kazi na maendeleo katika jamii?
Asante kwa swali zuri, na ningependa nitumie lugha ya Kiswahili kwa sababu ndio lugha yangu ya taifa. Kwanza kabisa, mrembo na maendeleo ya jamii inamaanisha kwamba mrembo anafaa kuwa mfano wa kuigwa katika kazi zake na shughuli za kijamii. Tunaposema na maendeleo ya kijamii tunamaanisha kwamba mrembo anapaswa au kwa kushirikiana na serikali kufanya vitu vya kijamii. Kwa mfano, kuanzisha vikundi mbalimbali kwa kushirikiana taasisi binafsi pamoja na serikali vya kijasiriamali ili kuweza kufanikisha malengo na kufunza watu vitu mbalimbali. Kwa mfano, ushonaji wa vikapu, kuondoa utegemezi uliopo miongoni mwa Watanzania. Pia kitu kingine, mrembo anaweza akatoa ajira. Kwa mfano, mrembo Flaviana Matata ambaye alikuwa Miss Universe mwaka 2001 ameweza kufanya maendeleo kwa kuajiri watu mbalimbali. Kitu cha tatu na kitu kingine cha mwisho ni kwamba mrembo anaweza kufanya vitu mbalimbali, kwa mfano kupunguza ongezeko la watoto wa mitaani ili kuweza kufanikisha maendeleo katika nchi yake na kuondoa umaskini. Asante na karibuni.
Katika kauli mbiu ya mwaka huu inayosema urembo na kazi kwa maendeleo ya jamii. Kwa upande wangu ninavyoelewa, urembo kama urembo, watu wengi wamechukulia kama mtu ukishakuwa mrembo basi hujishughulishi na kitu chochote. Lakini mrembo kama mrembo, unatakiwa utumie urembo wako kuleta maendeleo chanya katika jamii iliyokuzunguka, hata kwa serikali yako. Kwa mfano tukiangalia warembo mbalimbali waliotutangulia mbele, tunaona kuna ambao wamefanya vitu vikubwa, wamefanya mambo makubwa ambayo yameleta maendeleo chanya katika jamii. Kwa mfano tukimchukulia hata mrembo Jokate Mobela, Jokate tunamuona kwamba ameleta maendeleo chanya katika jamii kwa kuinua vijana walio katika mazingira duni, vijana wa mtaani amewachukua, amewapeleka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kimaendeleo. Pia hata tukimwangalia mrembo mwingine, dada yetu hapa, dada Mobeto, tunaona kwamba ana foundation nyingi pale, ameajiri vijana mbalimbali. Wale vijana anakuwa anawasaidia na wenyewe wanapiga hatua moja kwenda hatua nyingine kimaendeleo.
Asante kwa swali zuri. Kwanza nitalijibu kama ifuatavyo. Kazi ni kitu chochote ambacho kinaweza kukupatia kipato. Urembo ni mtu yoyote anayejitambua na anaweza kufanya kitu fulani kwa kutumia upaa wa akili, akatumia nguvu au kitu chochote kinaweza kumsaidia kupata mafanikio. Alafu kazi kwa jamii ni, naweza kusema ni kazi yoyote ambayo inaweza kusapoti jamii, kwa mfano kupata ajira na vitu vingine. Kwa mfano naweza kusema unaweza ukaamua kufungua foundation yako mwenyewe then ukaajiri watu ili kukomboa jamii kiujumla. Sasa nakuja kuelezea kwa kirefu urembo na kazi kwa maendeleo ya jamii. Mimi kama mrembo ninasimama mwenyewe kwa sababu unaweza ukawa kama balozi kwa jamii fulani, na ili ujisimamie, usitumie tu urembo wako. Kwa mfano, wadada siku hizi tunapoteza muda mwingi kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kufanya mambo mengine tofauti na, yani tunafanya mambo kinyume, yani tunakalia mambo ya umbea badala ya kufanya kitu fulani kwa maendeleo. Mara nyingi tunajulikana wanawake kama wambea, lakini kumbe mwanamke huyo anaweza kusimama katika jamii kama mrembo na akasimamia kazi zake kwa ajili ya kufanikisha maendeleo kijamii.
Urembo na maendeleo katika jamii. Kwanza kabisa, urembo usiitwe tu mrembo, na tayari ukishakuwa mrembo unaweza kupaza sauti na kutumia uongozi mdogo ambao unakuzunguka ili kuweza kuleta maendeleo katika jamii. Asante.
I'm done.
Kuna task moja nimepewa kuhusiana na mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Jua tuna zawadi tumeziandaa kwa ajili yao. Najua mko anxious kujua kwamba mshindi anaondoka na zawadi gani, si ndio? Sasa madam, sijui kama naweza tuka address ama tunaiweka chini ya carpet.
Na tunaweza tuka-address kwa sababu nataka zawadi ziwe wazi.
Basi mimi naomba ili tuwe wa mfano tuweze kuaddress hiyo kitu na mwisho wa siku tuweze kupata top 3 ambayo najua judges wako tayari kabisa.
So mshindi wa kwanza kwa hisani ya VAT Electronics atapata TV pamoja na fedha taslimu shilingi 500,000. Alafu mshindi wa pili atapata redio ya kisasa kabisa ambayo anaweza akapiga mziki kutumia Bluetooth pamoja na shilingi 300,000 cash. Alafu mshindi wa tatu atapata simu ya kisasa smartphone pamoja na shilingi 200,000 cash. Lakini washindi wote au washiriki wote ambao wameweza kushiriki mashindano ya Miss Mwanza mwaka 2018, hamna hata mmoja ataondoka mikono mitupu nyumbani. Kwa hiyo tutagaia bahasha ya shukurani kwa muda wao ambao wametoa na kwa kujumuika nasi, wamejitolea sana.
Kwa hiyo nawashukuru, hata mimi nimewaahidi kujumuika nao, na kuna wengine ambao ni wanafunzi nimeahidi kuwasaidia katika masomo yao waweze kuendelea katika kiwango cha juu zaidi. Kwa hiyo hatuishii tu hapa tukapata warembo afu tukawasahau. Hapana, nimewaambia mimi ni dada yao, wengine naweza nikawa mama yao, wanaweza kuongea na mimi muda wowote. Tunawapa ushauri, tunawafanyia counseling, tunawafanyia mentoring, na pia wale ambao katika masomo wanafanya vizuri lakini nyumbani hakuna uwezo, nitahakikisha kwamba wanafika mbali na hataweza hata siku moja kushindwa kwenda shule. Asante.
And she goes by the name of Miriam.
Na Miss Personality mwaka 2018 kutoka katika kuwania taji la Miss Mwanza mwaka 2018 ni mshiriki namba 13. Hongera sana.
Ya, bila kupoteza muda, moja kwa moja tunaanza kutamka washindi wa Miss Mwanza 2018. Nafasi ya tano, tunaanza nafasi ya tano. Aliyeshika namba 5 ni mshiriki namba 13 Eunice Donald. Makofi kwake tafadhali. Aliyeshika nafasi ya 4 ni mshiriki nambari 11 Robina Justin. Aliyeshika nafasi ya tatu usiku wa leo si mwingine bali ni mshiriki namba 14 Miriam Omari. And the winner is Miss Mwanza 2018, mshiriki namba 1 Sharon Headlom. Makofi kwake.
Ladies and gentlemen, Rock City Mwanza. Give it up for Miss Mwanza